Wageni mtauliza mbona hawa watu wanachezaga sana? Nitajipa jibu ya kwamba hiyo ndio tunakuwaga tunamsifu Mungu wetu, kwa kuwa hatujaenda kwa waganga wa jadi au wafumu au sehemu yote ile kumchezea, bali tunamchezea Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofika hapa ujua kwamba utaabudu na kusifu na kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaingia kipindi kizuri, tupate nyimbo moja wa kuabudu ili tusikie neno la Mungu. Nyimbo moja ya kuabudu tusikie neno la Mungu. Na hivyo hivyo tunaposikia nyimbo tutaomba mhubiri ambaye atatulisha neno leo atakaribia mbele ili atulishe neno. Nyimbo inapoisha tutamsimamisha Pastor Hamis amweke mkono wa Bwana ambaye atatulisha neno. Tusimame sote kwa kuwa tunataka kula chakula cha Bwana. Inabidi tuwe wima sote. Tunataka kula chakula cha Bwana, kwa tusimame. Hata ukiwa na mtoto basi ningeomba usimame, kwa sababu kipindi cha kula chakula cha Bwana. Simama, simama, simama. Simama, usinione mimi bali muone Mungu wako ambaye atatusaidia. Kwa hiyo simama, hata una mtoto, hata unasikia mwili mbaya, simama, simama, simama. Simama. Simama, simama.
Hallelujah. Hallelujah, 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 amen. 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 Hallelujah, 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 amen.
Hallelujah, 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 amen.
Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, Yesu. Imbe haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tumkaribishe Pastor amweke mhubiri mkono mwa Bwana. Na sote tuwe wima, tuwe wima, tuwe wima. Tuwe wima.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa neema yako na kwa kibali chako cha upendeleo ambacho umekwenda kutupatia watoto wako katika mchana wa leo. Tuna kila sababu ya kuliinua na kulitukuza jina lako, kwa sababu wewe ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, uliyekuweko toka misingi ya dunia kuwepo mpaka mwisho wa dahari, bado utaendelea kuwepo. Tazama, neno lako linasema ya kwamba mambo yote yatapita, lakini neno lako litadumu. Tazama, tunakwenda kulitafakari neno lako mchana wa leo. Tunakuomba Masihi uonekane kwa ajili ya mtumishi wako, umuonekanie sawasawa na haja ya mapenzi yako, umtumie peke yako kama jinsi vile remote control inavyo control vitu vyote vya elektroniki. Umtumie wewe peke yako Baba. Pia vile vile tunaomba tulio wasikilizaji wa neno hili, ukayafungue masikio yetu ya rohoni na hata masikio yetu haya ya mwili tunayoyaona, yakapate kutafakari na kulisikia na kumeza neno hili na kulicheua kama jinsi vile wanyama wanavyocheua vyakula vyao. Asante kwa kuwa naamini Mungu utakuwa pamoja nasi tunapokwenda kuziseta na kuzifunga mamlaka yote ya kuzimu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Nena.
Haleluya. Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu kuabudiwa,
Anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu.
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana Bwana.
Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, amen.
Kwanza namshukuru Mungu
Nazo remercier Nzambe
kwa yote aliyonifanyia kwenye maisha na familia yangu
concernant ndenge asalaki mpo na ngai na vie na ngai mobimba,
na kwa niaba ya kanisa pia.
Na concernant église.
Haleluya.
Amen.
Bila kupoteza muda,
Sans koperdre temps,
kuna jambo fulani napenda niliweke sawa vizuri.
Naza na likambo moko nalingi naloba.
Nimepigiwa simu na kiongozi akasema hii Sunday kanisa imekuinua utasimamia leo.
Bayebisi nga ke lelo yo nde moto akoprêche.
Nikasema akasema wewe ndio utasimamia kanisa, tumeona utasimamia leo.
Bayebisi ngai yo nde moto okodirige lelo.
Kwa hiyo na wewe ukishapigiwa simu na kiongozi usianze kushita. Haleluya.
Soki bayebisi yo likambo yo
Na kama useme haujui, hakuna mwenye anajua, Lakini watakufunza. Haleluya.
Amen.
Peut-être okoloba oyebi eloko te, mais baoyo baponi yo bayebi, bango nde bakoéduquer.
Kwa hiyo kanisa, Mungu awabariki, na viongozi, Mungu awabariki.
Église nyonso, Nzambe pambola bino na bakonzi oyo bazokonza église, Nzambe apambola.
Na pia kabla ya kusema chochote, nawaambie kanisa hii tuko kwenye imani kuu na tuko kwenye vita vya shetani. Haleluya.
Avant nabanda eloko nyonso, nalingi nayebisa bino ke église oyo
Amen.
Kwa hiyo inabidi Wakristo mkae imara, msimame imara, msije mkakataa kuja kanisani tena.
tozali, Saint Esprit azali awa. En plus milimo ya Satan mpe ezobundisa église.
Mtakuja kusikia maneno mengi kama mimi nilivyosikia.
Bachrétien, bozala ekenge.
Mimi nishawahi kukatazwa kuingia kanisa hii na marafiki zangu.
Ngai na bayebisa ngai ebele, ezalaki bato bazoyebisa ngai kokota na église wana te.
Wakaniambia eti Wakongomani wataniroga,
Bayebisaki nga ke ntango nakoti na église,
eti ile kanisa watakuroga.
bakongole bakosala bamakambo ya bamarabout mpona
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani mimi naonekana kama nimerogwa?
bakoloka ngai. Eske ntango ngai ozomona ngai, ozomona baloka ngai?
Kwa hiyo kuna shetani anafanya kazi, anaharibu watumishi wa Mungu.
Nazoyebisa bino ke Satan azosala bamanœuvre,
Shetani anaharibu Wakristo wa Mungu.
azobebisa bato ya Nzambe.
Kwa hiyo nawaomba tafadhali, msije mkakosa imani au kuja kanisani sababu ya watu.
Satan azobebisa.
Haleluya.
Nalingi nayebisa bino kozanga foi te ou bien kozanga koya na église concernant bato.
Mimi nishawahi kuambia na watu, we mke wako watamtongoza wale vijana wa kanisa.
Ngai bato bazalaki koyebisa ngai ke kokende na église wana te, puisque bamibali ya
Nikasema hili nitalisema, mnaniambia hili nitalisema, sitanyamaza. Haleluya.
Amen.
église
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hivi naeneza miaka 10 mkanisa, mke wangu hajatongozewa.
bako Amen. Nazali na 10 ans na église oyo, mwasi na ngai moto alinga ye te.
Kwa hiyo na nyinyi Wakristo mnakuja hapa mtasikia maneno. Kwa hiyo naomba mjikaze. Haleluya.
Mais nalingi bino bachrétien église oyo, bamakambo wana ya lokuta boyoka yango te.
Watu wengine wanakataa kuja kanisani, wanashinda nyumbani wafanye chochote.
Bato mosusu bazovanda na ndako, baza wana bazosala eloko te.
Sasa faida gani ya kukaa nyumbani ufanye chochote Wakristo?
Eza na bénéfice nini oyo yo ozovanda na ndako ozosala eloko te?
Wewe kama una niaba ya kusambua kanisa ndio utatudanganya, lakini kanisa Mungu ataendeleza. Haleluya.
Peut-être yo okozala na bamakambo oyo ya kosala dislocation na église, mais oyeba ke Nzambe akocontinuer.
Na muhakikishe muweke live wanayosema maneno wayasikie. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama una niaba ya kusambua kanisa ndio utatudanganya sisi binadamu, lakini Mungu atakupiga fimbo. Haleluya.
Peut-être ozali na baplan ya kokabola église, mais
Amen.
Na kanisa litazidi kuendelea sababu kanisa ni ya Mwenyezi Mungu.
nalingi nayebisa yo ke Nzambe akobeta yo fimbo.
Haleluya.
Église ezali église ya Nzambe, église
Amen.
Kanisa itaendelea mpaka kiyama.
ekocontinuer, église ekocontinuer, ekocontinuer jusqu'à la fin.
Haleluya. Kwa hiyo usianze kusema maneno na bila faida yoyote kwa kupigana vita na Roho Mtakatifu.
Donc yo banda kolobaloba makambo te, kobunda na Saint Esprit te.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Amen.
Nzambe apambola biso.
Kwa hiyo bila kuchelewa tutasoma kitabu cha Mathayo
Nalingi natanga na livre ya Matthieu
gisi anazungumzia watu kama hao.
ndenge Matthieu azolobela concernant bato ya ndenge wana.
Kwa hiyo Wakristo au watu msiwape na nafasi kwenye roho zenu.
Bachrétien, bato wana ya lokuta, bopesa bango moyen te.
Biblia inawatukana hao watu, hao watu ni mbwa.
Bible efingi bato wana, elobi ke bato oyo baminoko mabe bazali lokola bambwa.
Nisomee Mathayo mstari wa 7 sura ya 6.
Amen.
Tunasoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 6.
Mathayo.
Biblia inasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao
Haleluya.
Amen.
Amen.
wakazivuta.
Anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Kwa hiyo mnakuja sehemu patakatifu, mnakuja kupata neno la Mwenyezi Mungu.
Bopesa.
Kwa hiyo mjitenganishe na huo mbwa ambayo wanasababisha msifike hapa. Haleluya.
Amen.
Amen. Donc bosala séparation na kati oyo bambwa bazali, baoyo bambwa oyo bazosala dislocation ya bamakambo.
Na mjitahidi tufanye kazi ya Bwana kwa roho moja.
Donc bosala effort, bosala mosala ya Nzambe na place moko.
Haleluya. Nisaidie nisomee Wakolosai mstari wa 3:23 hadi 24.
Nalingi botanga na Kolosaye
Kolosai
3:23 hadi 24.
3:23 24.
3, donc 3, 20, 23 jusqu'à 24.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. 24. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi.
Haleluya.
Tumikia Bwana kwa hili.
Yoyote mfanalo mlifanyeyo kwa moyo. Kwa hiyo mkiwa mnakuja kanisani wa Kristo, muje kwa moyo mmoja.
Eloko nyonso oyo
Msikuje kwa niaba ya watu wengine. Haleluya.
nyonso bozosala, bosala yango na milimo oyo ya pembe.
Na ukiwa kwenye imani usiogope kitu chochote kile.
Soki ozali na foi, kobanga eloko te.
Biblia inatuambia usiogope kitu chochote kile, hata na silaha haiwezi kukugusa.
Bible elobi ke kobanga eloko te, ata fin blanc ekosala eloko te.
Isaya 55 mstari wa 17.
Soki otangi na Esaïe 54 jusque 54 17.
55 mstari wa
Biblia inatuambia Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia Wakristo msiogope lolote hilo.
Bible elobi ke ba chrétien bobanga eloko te.
Msiache kuja kanisani, msimame imara, msije mkaanguka.
Botika koya na église te, bozala ekenge.
Isaya mstari wa 55:17. Tusaidie.
Esaïe 54 17. Amen. Esaïe 54 point, 54 17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na
Haleluya.
Amen.
Wanasema hii ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Oyo ezali héritage ya bato
Chochote kile hakitokufanya chochote, hadi na silaha huwezi kukuumiza
eloko nyonso ekosala eloko te, ata feu blanc ekosala eloko te soki ondimi.
ukiwa na imani sahihi. Kwa hiyo hiyo nasema tu kidogo, lakini mada ya leo ni mada ya vitu viwili.
Oyo elobi kaka moke, mais thème ya lelo
Nitaka nizungumzie watu wana kazi na watoto ambao wanaenda shule.
ezali bato oyo bazosala bamisala
Sababu kipindi nimekuja Marekani nilikuwa na miaka 14.
na bana oyo bazokende na
Hivi naeleza miaka 30. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
bana bazokende na ekole.
Nilikuwa na miaka 14 na nimesomea hapa, lakini ndio maana nikasema acha nizungumzie masomo na kazi, ila watu ambayo wanakuja imani hii wapate elimu kidogo, itawasaidia.
Ntango na yawa nazalaki na 14 ans, nga natangi awa, me nde nalobi nalobela concernant misala na
Na pia kipindi nilikuwa bado sipo hapa kanisani, kuna Wakristo ambao walikuwa wananiita njoo kanisa, njoo kanisa, na dada alikuwa ananiambia bwana, njoo kanisa, Mungu akubariki.
école. Mais ntango
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama, simama kidogo.
Amen.
nga nazalaki awa te, baoyo bazalaki oyebisa ngai ya na église, ya na église, ata ndenge sœur na ngai azalaki oyebisa ngai ke ya na église.
Simama, mpigie makofi dada. Bwana Mungu akubariki sana. Alikuwa ananiambia, na ni dada ni Mkristo wa kawaida. Sio labda ni kiongozi anasema njoo utoe sadaka, hapana. Anasema njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana.
Ye mpe azali mo chrétien simple, en plus azalaki oyebisa ngai ke ya epai na Nzambe, ya epai na Nzambe.
Kuna Sunday fulani nimechelewa na huyu mama huyu, simama kidogo mama tafadhali.
Bon, mama okotelema mpe
Akaniambia nyinyi ndio wa viongozi, msio mnachelewa. Mungu akubariki. Pigie makofi tafadhali.
ayebisangaki bobanda
Mnaweza mkaona watu ni wa kawaida lakini wana imani kubwa.
okomona bato oyo bazali simple, mais baza na foi.
Kwa hiyo na kesho ukishaona wanamuita njoo simamie hapa madhabahu, njoo utoe neno la Mwenyezi Mungu, njoo uhubiri.
Amen. Soki bayebisi yo telema, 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 olobela Nzambe, yaka
Usianze kusema kanisa inakosa wasimamizi bana.
Mais okobanda koloba ke
Usianze kutukana watu kwa hapa kanisani. Hapa sio baa, hapa sio kasino. Haleluya.
otika kofinga bato te na église.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Awa ezali bar te, awa ezali Nzambe apambolaka moto ndenge apamboli Ibrahim.
Kwa hiyo Mungu anainua watu kisa alivyoinua Ibrahimu. Mungu atakuja kuinua watu hapa kanisani. Usije kaanza kusema maneno ile kanisa hakuna wasimamizi. Sasa wewe ulikuwa wapi?
Peut-être okobanda koloba église wana ezali na
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
bakonzi te, mais yo ozalaki te.
Kwa hiyo naomba Mungu aendelee kutubariki.
Mais nalingi nayebisa Nzambe, mais nalingi nalobela concernant mosala na éducation.
Kwa hiyo nitazungumza kazi na masomo. Acha nizungumzie kazi kidogo. Biblia inatuambia asiyetumika asile. Na mimi wangi nasaidia kwa apply kazi, mnanifahamu.
Bible elobi ke moto oyo azosala eloko te, moto oyo azosala te alia te.
Nikasema Wakristo wa kanisa hili niwape elimu ya kazi ila waizingatie.
Mais
Wasio wanapewa tu ya kiona kazi unahitaji wapewe.
nalobaki ke nayebisa ba chrétien ke na il faut tosala.
Kwa hiyo kama huna kazi uwe na imani utapewa kazi na utapata. Haleluya.
Soki ozali na Mosala te, zala na foi wana bakopesa yo mosala.
Kila kitu ni imani. Utapewa kazi, zipo hapa Marekani na zingine zinakosa wa kuzifanya. Haleluya.
Bamisala ezali na
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
États-Unis na bamisusu ezanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukishaanza kazi, kuna kitu cha kwanza mnahitaji mheshimu.
Soki obandi mosala, donc
Kuna karatasi ambayo mtasaini.
orespecte mosala na ezali banini oyo
Hizo karatasi wanaziita Kiingereza breach of contract.
ezalaka bapapier bato oyo basinyaka ezalaka bacontrat, ezalaka baloi oyo ya mosala.
Hizo ni karatasi ambazo za sheria za kazi. Kwa hiyo inabidi sasa ukishasaini hizo karatasi utafadhali uheshimu sheria za kazi. Haleluya.
Soki osigne bapapier wana, il faut
Amen.
Inahitaji uheshimu sheria za kazi ila ufanye kazi salama.
orespecte mosala, orespecte mosala mpona osala mosala ya.
Na ukiwa na shida mkazi, unamwambia kiongozi wako, supervisor.
Soki ozali na difficulté nyonso, oyebisa superviseur na yo.
Ndiyo, hakuna mtakatifu, lakini ukiwa unachelewa au una shida, jitahidi kuwa na communication na supervisor.
Soki okozala na problème, mais ezala contact na superviseur na yo.
Na jambo la kazi ni jambo la kiimani. Biblia inasema asiyetumika asile.
Likambo ya mosala ezali likambo ya foi, puisque Bible elobi ke oyo
Na pili, kwao ambayo wasikilizani na waume zao,
baoyo bazoyokana te na mibali na bango.
mimi nasema kwa niaba kama msimamizi wa makazi hapa kanisani. Haleluya.
Ngai nazoloba lokola moto
Amen.
Kwa hao ambao wanahubiriwa hawapendi kusikia, wanawashauria hawapendi kuelewana ndani ya nyumba.
moko ya bango, baoyo bazozala prêche,
Ukishafika kazini ujue kazi sio mahakamani. Haleluya.
Amen.
oyebaki ye place ya mosala ezali court te, ezali place oyo yo okokende koloba bamakambo privé na ndako na yo.
Kazi sio mahakamani, sio sehemu ya kuhadisia shida zako za ndani. Kazi ni sehemu unaenda kutumika kazi, unapewa mshahara, unarudi nyumbani.
Ezali place oyo ozokende
Uende kualizia eti mume wangu amenipiga, mume wangu simpendi, mume wangu, hiyo hawahusu, utakuja kuaibika bure. Haleluya.
koyebisa bango concernant mwasi na ngai, mobali na ngai
Amen.
Usije kusema na mtoto wangu, kaka yangu tunagombana, hiyo kazini ya wahusu.
alinga ngai te, nalingi ye te, abeta ngai. Soki olobi concernant bamakambo ya privé na yo ya mosala wana, nalingi bachrétien boyoka likambo wana.
Naomba Wakristo hiyo elimu muipewe na muizingatie. Kama una rafiki mbaya, una ndugu mbaya, achana na mambo ya kazini kupeleka habari za ovyo ovyo.
Soki ozali na
Utakuja kuaibika mbele za watu. Haleluya.
soki ozali
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
na badifficulté nyonso,
Amen.
Na pili,
komemela likambo wana na mosala te, puisque okozwa soni ya pamba.
hizi kampani tunatumika zinamaliza miaka zaidi ya miaka 10, miaka 20, miaka zaidi miaka 50.
Bamisala oyo ezali tosala 10 ans, 50 ans.
Kwa hiyo kama kazi ni ngumu, unakuwa muwazi, unasema kazi ni ngumu, anakusaidia au anakufunza. Haleluya.
Amen.
Soki mosala ezali mwa na difficulté, yebisa bango,
Wewe unawaambia kazi ni ngumu, wanakufunza wala wanakubadilishia ikiwezekana, wala wanakusaidia.
bango bakosunga yo na ndenge nini oyo bakosunga.
Na ukiuma, kuna vituo vya afya kazini
Ezali
ambao wanaviita nursing. Ukiuma wanakupeleka kule, wanakupa matibabu na unaendelea mkazi.
na mosala, ezali baplace oyo ezali bainfirmier bazali oyo basunga.
Kwa hiyo naomba Wakristo hizo elimu mzizingatie, ila ziwasaidie kwenye maisha ya kawaida. Haleluya.
Nalingi bachrétien nyonso
Amen.
Na mkumbuke kazini sio mahakamani pa kuhadisia shida za ndani.
bozwa boyeba ke na mosala ezali place oyo okokende na koloba bamakambo ya privé.
Ukiwa na shida, sogelea viongozi wako hapa, viongozi wa kanisa msimame tafadhali. Pastor, simama kidogo.
Nalingi bakonzi ya église botelema un peu, batala
Emile yako wapi? Asuma yuko wapi? Veni, njoo kidogo.
baoyo bakonzi bakoleka liboso.
Mkiwa na shida, step ya kwanza mnaongea na viongozi wako hapa.
Soki likambo ezali oyo ya mabe, bokoloba
Asuma, samahani, njoo hapa kidogo. Njoo simame hapa.
na ba
Njoo simame. Hao ndio viongozi ambao wenyewe wana shida pia, lakini wanajua ufumbuzi wa kufumbua shida zao.
wana ezali baoyo bazali bato oyo bakosunga.
Kama ni shida za ndani, wasogelee viongozi wakusaidie.
Soki ozali na likambo nyonso,
Kama haiwezekani, mimi naongea kama msimamizi wa kazi, pastor atakuja kunyoosha vizuri, lakini nishasema kama haiwezekani, peleka mahakamani. Haleluya.
soki likambo ezali, yebisa.
Lakini sipendi maneno uje ukapoteza kazi kwa maneno ya hovyo.
Nalingi ke obongisa mosala na yo te.
Kwa hiyo Wakristo jikaze. Ukiwa unamdai mtu kazini, muombe pesa unayomdai polepole.
Amen.
Soki moto azwi aza na mbongo na yo, otikeli mbongo lentement.
Kazi ni bora, maisha ya Amerika bila kutumika huwezi ukaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mbo la tatu ambayo nitamalizia wagi, mimi sipendi kuongea sana.
Likambo ya suka oyo ezali troisième point,
Kuna lengo kuu na niaba kuu ambayo sisi wa Afrika tumefika hapa Marekani. Tumekuja kwa niaba tatu kuu.
tozali na ba principe na biso oyo ezali mpona biso.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja hapa kwa niaba tatu kuu.
Toyawa mpona bamakambo misato.
Niaba ya kwanza ni kutafuta usalama.
Ezali koluka pain.
Nchi zetu hazieleweki, mavita ni mengi, tukaamua tukuja hapa tupate kanafuu.
Ba pays oyo biso tozali nango ezali ba pays oyo ezali na babitumba, mais toyawa mpe koluka mwa advance ya développement, tosala bamisala,
Na niaba ya pili tumekuja hapa tutafute maendeleo. Maendeleo, tufanye kazi, watoto wasome,
bana batanga,
na sisi tununue magari na manyumba kama wengine.
biso mpe tozwa bamituka mpona bato mosusu
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
na bandako.
Na sisi tuwe na manyumba kama wengine walivyonunua.
Na biso mpe tozala na bandako lokola bamosusu oyo bazwa bandako.
Na pia tumekuja hapa ila watoto pia opportunity wasome na tufanye kazi.
Mais toyawa mpe mpona bana bazwa opportunité mpona
Kwa hiyo tujue kitu lengo kuu ambayo tumekuja hapa Marekani.
toyeba baprincipe oyo nini oyo ezali babut principal biso toyela.
Kwa hiyo tujitahidi tusumbatane na madawa ya kulevya au uovu au wizi au vitu vingine.
Donc tosala mabe te, koyiba bamakambo ya drogue nini oyo tosala.
Mimi nimekuja na miaka 13, vijana wameniambia nikunywe madawa ya kulevya, nimekataa.
Ngai na ye na age ya 13 bamosusu bayebisa ngai
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
namela bachanvre banini, ngai naboya.
Mimi ningekunywa madawa ya kulevya ningekuwa mbaya sana.
Ngai soki nazalaki moto akomela
Na ingewezekana ningekufa, sababu tuna watu wengi waisha kufa sababu ya hiyo.
badrogue, peut-être namona bato ebele bakufa mpona concernant.
Kwa hiyo tunapenda Wakristo wa kanisa hili ambao wanampenda Mwenyezi Mungu, ambao wamebarikiwa kuja kanisani, hii maneno yawafaidikie, wajue na yawe silaha yao kwenye imani.
Nalingi bachrétien église oyo bayeba bamakambo nyonso oyo ezala bénéfice mpona Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia watoto ambao wanaanza masomo,
Mpona bana oyo bazotanga, il faut bozwa nani wana botanga bien,
mjitahidi msome vizuri. Mjitahidi msome vizuri.
bozala na capacité ya kotanga bien.
Nisomee Mithali mstari wa 4, sura 4 mstari wa 13. Mithali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni kwa niaba ya watoto wetu ambao tumewaleta wakuje kusoma.
Oyo
Hii ni kwa niaba ya watoto wetu tumewaleta wapate amani.
ezali
Hii ni kwa niaba ya watoto wetu
bana oyo biso tobota batanga puisque bazala na paix. Amen.
Methali ngapi ngapi? Methali 4:15 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watoto mnasikia hiyo neno?
Amen.
Ukiwa chini ya miaka 18 simama kwanza.
Il faut
If you are under 18 years old, can you please stand up? Ukiwa chini ya miaka 18.
soki ozali mwana okotelema.
Wasomee tena hiyo verses.
Tangela
Wakupe mic, mupe mic aseme sana.
bango verset wana.
Hii ni niaba ya nyinyi watoto, mjitahidi mshike elimu, msipuuzie.
Methali 4:13 inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Hello. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji Wakristo wanakuja hapa wawe mfano katika kanisa nyingi hapa kwa asili.
Nalingi bachrétien oyo bazoyawa bazala exemplaire na baeglise mosusu.
Nakumbuka Wednesday nimepigiwa simu na kiongozi wa nyingine kanisa.
Soki babengi yo na pasteur mosusu,
Kanisa inaitwa acha niseme jina, haina shida sababu sio habari mbaya.
babengi nga na église mosusu oyo pasteur na bango ayebisi ngai,
Kanisa inaitwa Calvary. Wakanipigia simu nikafanya nao vikao.
pasteur ya Calvary, tozalaki na
Wakaniuliza swali, wakasema kwa nini kanisa yenu inaendelea na kuna watu wengi sana?
bayebisa ngai pourquoi église na bino
Haleluya.
Ezokende liboso, bato bakomi ebele.
Wakasema, kwa nini kanisa yenu watu wanazidi kujaa na wanaendelea, kwa nini?
Bayebisa ngai pourquoi église na bino bato bazokota ebele, ezali likambo nini?
Mimi nimezani labda ni simu ya mchango na nilipigiwa nini nikachangie pesa.
Peut-être nga nakanisaki peut-être ezalaki babengaki ngai mpona na contribuer.
Na mimi nilikuwa makini. Mara nyingi ukishaulizwa swali ukiwa kiongozi uwe makini kujibia,
Peut-être so, bakotuna yo likambo, yo lokola oza mokonzi, faut ozala na capacité ya kopesa
sababu shetani anaweza kukujaribia kwa maneno huwezi ukajua.
Peut-être Satan akosala bamakambo mpona yo.
Mimi nikwambia, mimi niko mmoja wao wa kiongozi, siwezi nikasema chochote,
Amen. Ngai nazali moko ya bakonzi, nakoloba eloko te.
lakini naweza katoa mashauri kama mimi.
Ngai nakoloba, nakopesa ba
Mujitahidi, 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 mutegemee Mwenyezi Mungu. Haleluya.
il faut botia makanisi na bino epai ya Nzambe.
Mujitahidi muwe mnasamehea watu mkanisa yenu.
Il faut kolimbisa bato na
Akiwa na mtu anakuja na chuki na mwingine, mujitahidi murekebishe hiyo maneno. Haleluya.
soki moto azali na kanda mpona moto mosusu, il faut osunga.
Mwanzange mufanye kanisa upya. Kama hii kanisa tumetengeneza upya,
Soki omoni église todévelopper yango,
ndio maana watu wanazidi kujaa. Tumetengeneza upya.
ndenge omoni bato oyo bazali ebele, il faut bozala na foi.
Na muwe na imani sahihi. Mungu ndio atawaletea watu. Haleluya.
Amen.
Nzambe nde moto akopesa bino bato.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimesema sichukui muda,
Nalobeki na kozwa bata ebele.
lakini waliosikia neno la Bwana Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Wacha tupigie mchungaji Obedi makofi kidogo.
Haleluya!
Amen.
Kanisa tupo.
Kabla mwalimu hajasema kitu kimoja, nataka niwaambie kitu kimoja. Amen. Roho wa Mungu tumikisha mtu yoyote. Amen. Na hakuna yule ambaye iko anaweza kuweza kitu chochote. Amen. Sote tunaanza chini na tunaletewa juu. Amen. Kesho anaweza kuwa mimi, kesho anaweza kuwa mtu mwingine. Amen. Nataka kanisa tu support each other. Amen. Tujaribu kusikiliza kila mtu na tujaribu kujaribu kusikiliza. Amen. Itasaidia sana.
Haleluya!
Amen.
Kanisa tupo. Basi kama tuna furaha tupepe kwanza, tufanye kwanza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tumesikia kiongozi. Ngoja kwanza nianze kusema kwamba yule ni mtumishi hapa kanisani.
Nalingi nayebisa bino ke ye azali parmi biso.
Tulionaga kwamba watu wetu wanasumbuka sana na makazi.
Tomonaki ke bato na biso bazozwa mwa difficulté kozwa bamisala.
Tukaona ya kwamba mafood stamp watu wetu wanakosa mafood stamp nyingi.
Tomonaki ke bato na biso baza na besoin ya ba food stamp.
Tukachagua yule kiongozi pale.
Mais toponaki ye.
Kama unaona watu sasa hivi wanaitwa kazini, ni yule baba pale.
Soki ozomona bato bazobengama na mosala, ye nde azwi charge wana ya kolukela bato misala, ya kolukela bato ba food stamp.
Kwa hiyo unapopata matatizo yako ya food stamp ya watoto apate shule vizuri,
Soki ozali na badifficulté nyonso ya food stamp, ya bana, ya mosala,
ya kazi, muone ule baba pale,
topona ye, ye nde moto azali responsable ya département wana, akosunga yo ebele.
atakusaidia sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kanisa, yule ni wa kanisa tu.
Ye.